Kitu ambacho nilikiona pale nilipofika katika eneo la tukio ni ile teamwork ambayo ilikuwa pale, kwa sababu wale wagonjwa majeruhi waliopelekwa pale walikuwa kama sita ambao walikuwa wako hai, lakini katika zile jitihada za kuokoa maisha yao watatu walifariki pale wakiwa wakipatiwa huduma, na wale watatu wengine baada ya kupewa zile huduma ya awali, basi walikimbizwa mara moja kuja hospitali yetu ya rufaa ya Mount Meru, ambapo walipofikishwa hapa mara moja madaktari walikuwa wameshajiandaa pamoja na vifaa. Mmoja ambaye anaitwa Dorin, hali yake ilikuwa ni mbaya sana, lakini walimkimbiza pale ICU mara moja na aliweza kuhudumiwa, na wengine walipelekwa theater kwa ajili ya kuweza kupewa zile huduma za awali, na walipotolewa theater hali zao zilikuwa ni nzuri na mpaka sasa hivi jitihada zimefanyika, kwa sababu tulifanya mawasiliano pia na hospitali ya Muhimbili ya Muhimbili Orthopedic Institute, yani MOI, kwa ajili ya kupatia wataalam ili waweze kusaidiana na wataalamu wetu wa hapa Mount Meru Regional Referral Hospital, ili kwamba tuhakikishe kwamba majeruhi wanatambuliwa kwamba tatizo lao ni kwa kiasi gani, wameathirika kwa kiasi gani, ili waweze kupata ile huduma stahiki. Pia sambamba na hapo, pia baada walipofika waliweza kuwapitia wale wagonjwa wote ili kujua hali yao. Tulifanya jitihada pia kuweza kufanya vipimo ambavyo hata vilikuwa havipatikani hapa kwetu kwa kushirikiana na NSK ambao Diagnostic Center ambao wako hapa Arusha. Tuliwapeleka pale kwa ajili ya vipimo vya MRI pamoja na CT scan. Tunashukuru Mungu kwamba baada ya vipimo vile ilikuwa haionyeshi kwamba kuna matatizo makubwa sana ambayo wanaona watoto. Lakini vile vile tunashukuru kwa wadau au kwa shirika lisilo la kiserikali la STEM ambao pia walikuwepo kwenye, walikuwa wakitoka safari, walikuwepo kwenye lile eneo la tukio, walisaidia sana hawa wenzetu kutoka Marekani. Lakini vile vile wameonyesha moyo wao wa kuweza kuwasaidia hawa vijana kwamba kwa sababu kuna baadhi ya huduma especially kwa huyu Dorin ambaye amevunjika sehemu ya taya, na unajua akiwa ni binti natakiwa afanyie at least plastic surgery ili angalau atakapopona aweze kuwa na ile look inayolingana na msichana. Kwa hiyo wamejitolea kwamba watawachukua wagonjwa wale wote watatu watakwenda kuwapeleka Marekani. Lakini sasa kabla hawajawapeleka kule, tukasema ni vizuri tathmini ikafanyika ili kuangalia hali yao, je, watakuwa wako stable kuwapeleka, kwa sababu tunajua Marekani ni mbali zaidi ya masaa zaidi ya 20 kufly kwenda kule. Lakini nikaona ni vizuri pia baada ya kushauriana kama ni vizuri wataondoka na wataalamu wa kwetu hapa, watakwenda nao kule, lakini vile vile wazazi angalau mmoja mmoja wale watoto watakwenda nao kule ili kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata matibabu. Jitihada zote zinaendelea kufanyika au kwenye zile hatua za awali ili kuweza kufanikisha matibabu ya watoto wao. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana viongozi wote katika ngazi zote kuanzia taifa, Mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa kumtuma mwakilishi wake Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye aliweza kufika, pamoja na viongozi wote wa serikali ambao wameweza kuja kufika mahali hapa na kuweza kuwaona wale wagonjwa. Hili limekuwa ni faraja kwetu sisi kama watumishi pamoja na wananchi wote wa hapa Arusha.